Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Unaweza ukawa na ukaribu na mtu lakini usiweze kuyaishi maisha yake hata siku moja, lakini cha ajabu na kitu kikubwa zaidi ni kwamba unaweza ukaishi maisha ya upande wa pili, kwa maana ya upinzani wake, ndiyo maisha ambayo yanaweza yakawa yanakuvutia. Hili limekuja kuonekana hivi karibuni au kwa maana ya jana, baada ya bibie NANDY kuweza kutumia njia ile ile ambayo aliweza kuitumia mrembo bibie ZARI the Boss Lady kuweza kuachana na Platnumz kwa kipindi kile, na hivyo basi NANDY aliona ni njia sahihi kabisa ya yeye kuweza kufanya hivyo, licha ya kwamba NANDY amekuwa na ukaribu zaidi na mrembo Tanasha Donna, ambaye pia vile vile naweza nikasema watu wamekuwa wakiwachukulia kama ni hasimu mkubwa kabisa wa bibie ZARI the Boss Lady. Bwana, kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma. NANDY na BILLNAS inasemekana kwamba penzi lao limeingiliwa na mdudu mtu. Siku zote wamekuwa wakisema kwamba jini mkatakamba, jini mkatakamba, huenda labda Nenga au Mafioso alikuwa hajui kitu kama hicho, lakini hatimaye naweza nikasema ile ile njia ambayo iliweza kutumika kwa nguri mkubwa kabisa wa Bongo Flava Simba kuweza kuachwa na yule aliyekuwa anasemekana kwamba kwa sasa wamerudiana tena kwa mara nyingine, na watu wakisema kwamba mapenzi upofu. Hilo ndilo ambalo lilitokea jana kwa upande wa NANDY, na yeye NANDY basi aliweza kuitumia njia ile ile ya bibie ZARI the Boss Lady. Labda huenda NANDY ni moja ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu zaidi maisha halisi ya bibie ZARI the Boss Lady, na hivyo basi na yeye akaona isiwe kesi, kwa nini nisiweze kutumia hii njia kuweza kufanya kitu changu. Kiukweli naweza nikasema kwamba hili jambo limekuja kuleta sintofahamu kubwa baada ya watu wengi kusema kwamba kwa vitu ambavyo vinatikisa katika mitandao mbalimbali ya kijamii hivi sasa, basi lilikuwa ni penzi la BILLNAS pamoja na bibie NANDY. Siku zote wanasema kwamba mahusiano pale ambapo unayaweka hadharani, amini kabisa kwamba kuna mishale, kuna mikuki na vitu vingi ambavyo vinaweza vikalibuguzi penzi lenu, na hivyo basi na nyinyi mnaweza mkawa au mkaingia katika mtafaruku na mkaachana. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2018 kama sijakosea, ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa pili, siku ambayo ZARI aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuposti ua jeusi, kwa maana ya kwamba alikuwa tayari amekwisha choshwa na kile ambacho kilikuwa kikisemekana kwamba hawezi kuendelea tena na mahusiano na mtu mzima Platnumz. Na hivyo basi imechukua muda mrefu kidogo kuweza kuona kitu kama hicho ambacho kilitokea siku hiyo ya tarehe 14 ya mwezi wa pili, na hatimaye jana ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 10 ambapo ya mwaka 2020, ambapo bibie NANDY aliweza kutumia tena vile vile ukurasa wake wa Instagram kuweza kuwajulisha mashabiki wake kwa kile ambacho aliweza kukifanya bibie ZARI. Na yeye jana naweza nikasema NANDY aliweza kuposti kitu hicho ua jeusi, lakini aliambatanisha na kitu kwamba location aliweza kuweka heart broken, ina maana kwamba umizo la moyo, lakini pia vile vile aliweza kuja kuposti kitu hicho na kuweka emoji ya kwamba love ya, naweza nikasema moja kwa moja hii emoji ilikuwa ikiashiria kwamba moyo ambao ni mweusi tayari hauna thamani au hauwezi kupenda tena. Lakini hiyo imetosha kuonesha kwamba wawili hao wamekwisha achana, kwa maana ya NANDY pamoja na BILLNAS. Lakini moja kwa moja naweza nikasema kwamba hapa watu wamejiuliza vitu vingi. Cha kwanza ni njia ambayo ameweza kutumia kuweza kuachana na mpenzi wake huyo Mafioso, licha ya kwamba ilikuwa inasemekana kwamba ndoa yao itakuwa siku za hivi karibuni. Lakini kabla ya yote naweza nikasema pia vile vile tunaenda moja kwa moja mpaka sehemu ya comment section kuweza kuona ni kwa namna gani watu wameguswa na hilo, lakini pia vile vile nini maoni ya wadau wakubwa, kwa sababu Instagram mimi nimekuwa nikisema kwamba hii ni mahakama huru, kila mmoja anazungumza kile ambacho anajisikia, lakini pia vile vile kila mtu anaposti kile ambacho anaona kwa upande wake.
Kinaweza kikawa na tija. Hapa nakutana na comment ya kwanza kabisa ya mtu mzima Romy Jons ambaye ni kaka yake na official DJ wa Diamond Platnumz. Yeye anasema kwamba hili huwa linanikumbusha miaka ya 1774 kule South Africa. Hiyo ni comment ya kwanza, na hapa hapa nimekwambia mbinu ambayo ameitumia NANDY ni mbinu ambayo alikwisha itumia mrembo na mrimbwende bibie ZARI the Boss Lady kuweza kuachana na Platnumz. Lakini hapa nakuja kuikuta tena comment ya mtu mzima Sudi Brown, yeye akisema kwamba nenga yamekukuta. Ina maana kwamba wote wamekwisha jua kwamba hii issue sasa si issue ngeni, ni kwamba Nenga amemtenda bibie NANDY. Lakini hapa nakuja kukutana na official Nombo, kale kawimbo kakivuruge tayari kanaingia kwenye uhusika. Hapo watu wanaendelea kuonesha ni kwa namna gani. Lakini hapa nakutana na comments ya Life of Jenny, anasema kwamba BILLNAS umemfanya nini dada yetu? Huyu naweza nikasema Life of Jenny amekuwa ni mdau mkubwa kabisa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na amekuwa akitoa ushirikiano kwa kile ambacho yeye anaona ni sahihi. Na hapa naweza nikasema hili pia mtu mzima Daniel Maua linaweza likawa linamhusu kwa sababu na yeye ni moja ya watu ambao wapo karibu zaidi na mitandao ya kijamii, lakini kuna ukaribu fulani ambao utaendelea kuonekana hapo hapo. Mwingine anasema kwamba huyu anaitwa Mamu Mosat anasema kwamba mmeshaanza nyie, msituchoshe, ila hata mimi ningekuwa ndio BILLNAS sikuoni kwa maeneo yale ya mama yao na dada yao, walahi navunja uchumba. Kwa nini hii dunia ni yetu? Huyu anaitwa Kiua Kalma. Afu huyu anaitwa Official Zuchu anasema kwamba nyimbo mpya, kwa maana labda wanatafuta kiki na vitu vingine kama hivyo. Kwenye jambo kama hili amini kabisa kwamba kwa celebrities wamekuwa wakipitia kitu kigumu zaidi. Ina maana kwamba wakati mwingine hata mtu ambapo anaonyesha na kuelezea hisia zake za dhati kabisa kutoka moyoni, mtu hawezi kuelewa hata siku moja. Cha zaidi zaidi yeye atachotoa ni comment yake kwamba labda kuna tension fulani mnaitafuta ili kuweza kufanya kitu chenu ambacho ni kizuri. Mimi kiupande wangu naweza nikasema mambo kama haya hayanaga mjuaji hata siku moja. Just imagine kwamba nguri wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, Mr Platnumz mwenyewe alikwisha tendwa na alikwisha fanyiwa vitu vingi mpaka akaamua kuingia studio kwa ajili ya kuandika ngoma mpya. NANDY ni nani hasa au BILLNAS ni nani? Kwa hivyo mimi naweza nikasema mashabiki, jaribuni kuelewa hisia za mtu wakati mwingine. Si kwamba kila mtu ambaye anaposti kitu mtandaoni basi ana haja ya kuweza kuchezea akili za mashabiki wake. Hapana, rahasha. Wakati mwingine unaweza ukakuta jambo hilo ni serious, na ndio maana naweza nikasema hapa NANDY aliamua kuchukua tension pia vile vile kwa kuamua kutumia mbinu ile ile ambayo aliitumia bibie ZARI the Boss Lady. Na ZARI mimi naweza nikasema kwamba amekuwa ni mtu muhimu zaidi kwa sababu amekuwa ni role model wa watu wengi zaidi, lakini hata hili jambo unaweza kuona ametumia mbinu ile ile ya bibie ZARI kuweza kufikisha ujumbe wake. Kiukweli kama penzi hili litakuwa limevunjika, basi naweza nikasema yanaweza yakawa ni majonzi makubwa zaidi. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa yembe bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma.